Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BM Online TV, karibu sana. Mimi naitwa Chasto Demarco, naweza niita SOKOLO, Sokola Brand kutoka hapa BM Online TV. Karibu sana. Leo kupitia BM Online TV nimeamua kushare na wewe habari kidogo tu za kimichezo. Kama tunavyofahamu, klabu ya Simba Sports Club kutokea hapa nchini Tanzania imeachana na aliyekuwa kocha wake Steven Van de Broek na kuweza kumsajili Didier Gomes da Rosa kama kocha mkuu wa klabu hiyo. Didier Gomes da Rosa alikuwa akifundisha klabu ya El Malki kutokea huko Sudan. Kocha huyo leo ametangaza vikosi vitatu tofauti, vikosi ambavyo vitashiriki ligi tofauti tofauti za hapa ndani na ile ya klabu bingwa barani Afrika. Nikianza na kikosi ambacho ametangaza ambacho kitakuwa kinashiriki Azam Federation Cup almaarufu kama FA. Golini atakuwa Beno Kakolanya. Watu wengi tunamfahamu Beno tokea akiwa Yanga, amefanya pia vizuri akiwa Simba, hatuna shaka na uwezo wake. Lakini safu ya mabeki atakuwepo Gadiel Michael, atakuwepo Ame, atakuwepo Kennedy, atakuwepo na Duchu. Tukiingia katika eneo la viungo, namba 6 atakuwa Nyoni, alafu namba 8 atasimama Ndemla. Milaji Asumani atakuwa anatokea pembeni na Kahata watakuwa ni washambuliaji kutokea eneo la pembeni. Boko na Mugalu watasimama eneo la katikati. Hiki ni kikosi ambacho kitakachokuwa kinashiriki Azam Federation Cup. Pia ametaja kikosi kingine ambacho kitakuwa kinashiriki ligi kuu ya Tanzania bara almaarufu kama Vodacom Premier League. Golini atakuwa Manula, namba 3 atakuwa Mohamed, namba 4 atakuwa Wawa, alafu namba 5 atakuwa Onyango, namba 2 atakuwa Kapombe, namba 6 atakuwa Doxa, namba 8 atakuwa Mkude. Viungo washambuliaji atakuwa ni Mickelson na Chikwende ambao watashambulia kutokea upande wa kulia na kushoto. Chama atakuwa katikati na Kagere atasimama kama center striker. Kikosi ambacho kinaonekana kuwa bora zaidi ni kikosi ambacho kinaenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama tunavyofahamu, kule kuna timu kubwa na zenye wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Kikosi hichi ni kama kifuatavyo. Manula atakuwa golini kama kawaida, Mohamed atatokea pembeni, Onyango atasimama kwenye namba 5, Wawa atakuwa namba 4, Kapombe atakuwa namba 2. Kama hii ukitazama safu yote ya nyuma haitofautiani sana, imebaki vile vile kama kwenye kikosi cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini hapa Mkude tunaona amempanga namba 6 kwa ajili ya kukaba, yani atakuwa kiungo ambaye anakaba. Namba 8 atakuwa Lwanga, Mickelson na Chama watakuwa ni viungo ambao wanashambulia kutoka kulia ama kushoto. Mmoja atasimama upande wa kulia na mwingine atasimama upande wa kushoto. Bwalya atakuwa na Lokosa pale katikati, Lokosa ambaye atakuwa ni kama mshambuliaji wa mwisho, yani tunamhesabu kama namba 9, alafu Bwalya atakuwa mshambuliaji kama namba 10. Hivi hapo ni vikosi ambavyo kocha Didier Gomes kutokea klabu ya Simba amevitangaza. Comment hapo chini kuona ni kikosi gani ambacho amepatia kukipanga vizuri na huenda kikampa matokeo chanya katika kazi yake ya ukocha akiwa na klabu ya Simba Sports Club. Mimi naitwa Chasto de Michael, naweza niita SOKOLO, Sokola Brand the CO kutoka hapa BM Online TV. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili uweze kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tuna drop video, habari mbalimbali, iwe za michezo, siasa na burudani pia. Mpaka wakati mwingine, bye bye. All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe.